Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana taifa la Mungu, niwakaribishe kwa namna pekee katika mwendelezo wa kipindi chetu kile, tukiwa na mada yetu hiyo inayosema wajue maadui wa ndoa yako. Tuliona utangulizi kwa ujumla wake, na sehemu ya kwanza tukaona adui wa ndoa wazazi. Sehemu ya pili tumeona mawifi. Sehemu ya tatu tumeona mashemeji, na leo sehemu ya nne tuone majirani. Majirani zetu ndio ndugu zetu wa karibu, na tunachotakiwa sio kuwaza mabaya juu yao kama tunavyoaswa tunaposoma kitabu kile cha Mithali sura ya 3 mstari ule wa 29, usiwaze mabaya juu ya jirani yako, kwani huyo ndio kimbilio lako la karibu. Majirani zetu hasa wale ambao maskini huchukiwa sana, lakini matajiri hupendwa. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kuwapenda majirani zetu hata umaskini. Na hii tunasoma vile vile kitabu hicho cha Mithali sura ya 14 mstari ule wa 20. Lakini majirani hawa wakati mwingine wamekuwa na mchango mkubwa wa kubomoa miji ya watu, ndoa za watu. Wako majirani ambao mara zote vichwa vyao viko nje ya fensi zao, wigo wa nyumba zao, kuchungulia kudadisi yanayoendelea katika miji mingine. Na mwisho wa siku najiuliza, haya yote anafanya nani kamtuma? Taasisi gani hiyo inayomtuma? Je, ni taasisi ya vizazi na vifo? Kuna jibu. Kuna majirani ambao utashangaa, anaweza kakwambia, unajua leo uliamka mara 3 usiku, uliwasha taa mara kadhaa. Je, wewe haulali? Jirani, haulali? Hauna ya kukufanya au ya kufanya ambayo wewe yatabadilisha maisha yako? Majirani wa mtindo huu kaa nao kwa jicho la pekee. Wako majirani ambao kazi zao ni kukusanya taarifa zisizo rasmi. Kwa mfano, mama ni mama wa nyumbani, baba ni mfanyakazi ambaye mara chache huonekana nyumbani. Na majirani hawa ni wa kwanza kutoa taarifa kabla ya mke wake kutoa taarifa na kumwambia, unajua mke wako siku fulani alikuwa amesimama na fulani, unajua mke wako anatembea na fulani. Mwanamume mwenye kifua mjibu tu in short, una shida gani? Mbona mimi natembea na wewe? Mjibu in opposite way. Lakini wewe don't take things for granted. Lisemwalo lipo, kama lipo linakuja. Fanyia utafiti unayoambiwa. Ukigundua hakuna ukweli ndani mwake, achana naye. Sasa wengi tunapoyasikia haya bila kuyachambua na kuyachuja, unaondoka umefura kifua, moja kwa moja unamvamia mke wako, unampiga na kumletea majeraha ya ajabu. Maumivu haya, hata kama utaomba msamaha, ili kovu lake ubaki. Wasikilize, tuwatendee mema majirani zetu, lakini kamwe wasije wakachukua nafasi, upendo, uzuri na furaha ya familia zetu. Tuwalike makwetu, tuwatembelee, lakini kamwe wasiingilie vyumbani mwetu.
Wasiingilie uzuri wetu, wasiingilie furaha yetu. Sikia, ndio maana Mungu amekupa masikio mawili makubwa kuliko ya inzi, amekupa macho mawili makubwa kuliko ya inzi. Ona, sikia, chekecha, chambua. Mwisho wa siku, kaa na mkeo, ongea naye vizuri. Mambo mengine muulize katika hali aliyokuwa nayo furaha, atakwambia ukweli tu. Wakati mko wawili mmetulia, muulize haya kama anafahamu, atakwambia ukweli wote. Lakini hili la kubeba tu, unaenda unaruka, unamfanyia mabaya na kadhalika. Na maandiko yanatuambia jirani mwenye kujipendekeza au mwenye kujipendekeza kwa jirani yake hutandika wavu ili kuitega miguu yake. Mithali ile ya 29 mstari wa 5. Ukiona mtu anajipendekeza kwako tu, hawa ni wale jirani wenye tabia ya paka. Unajua paka, ukiwa na urafiki na paka anakuzunguka nyao nyao, anakunyoshea mkia, anakugusa kwenye suruali, lakini ukaribu huu paka anahitaji cha kwamba ile tunasema ni affection iliyokuwa nayo wewe na yule mnyama, lakini wakati mwingine inategemea unavyomchukulia. Labda anapolia hivyo unampa kipande cha nyama au unampa tu maziwa, labda haja yake ni hiyo. Wako majirani wa tabia hizo, lakini lazima tuwafahamu sawa sawa. Lakini kuna wengine wanaenda zaidi, wanataka kujua iko kipande cha samaki unachompa umekipataje, umekipata wapi? Haya maziwa unayompa ni kweli matamu, lakini umeyapata wapi? Ili aende akayazibe kule anapopatikana. Wako majirani wa mtindo huo, lengo ni kukuzibia. Yaani hawa tunaita majirani kauzibe. Lazima wajue majirani kauzibe. Chochote unachompa anatafuta sosi ili akazibe. Sasa wewe unafikiri unampa kwa uzuri, mwenzako anatafuta njia akazibe. Na kuziba kuna njia nyingi za kuziba. Binadamu ni fumbo. Binadamu fumbo. Yuko tayari kutokula vizuri, kutokuvaa vizuri, akakuzibia. Yuko tayari kwenda hata kwa waganga akakuzibia. Mambo gani? Wakati mwingine badala ya kufanya juhudi katika maisha yetu tubadilike, tu mahali pazuri zaidi, tunatumia resources zetu tulizokuwa nazo, Mungu alizotupa, tunaenda kumpa mtu ambaye hana uwezo kubadilisha maisha isipokuwa mwenyewe, mganga wa kienyeji. Unaenda kumpa mtu ambaye hata yeye maisha yake ni mabaya, anaishi vibaya, hana chochote. Wewe na tai yako na suti yako unaingia kwenye hizi nyumba. Kuna wengine wanaingia kwenye hizi nyumba kwa rivers. Wewe ni wewe katika nani unaingia kwenye hizi nyumba kwa rivers na elimu yako, kwa sababu tu kinachokusumbua ni kauzibe. Ukiwatambua majirani wa mtindo huu, kaa nao kwa akili, kaa nao kwa akili kweli, la sivyo watakuweka mahali pabaya pabaya. Mtu anaacha kula, anaacha kuvaa vizuri, aende kwa mganga ili akuharibie, alafu hujamfanyia chochote. Wema wako umebadilika, umekuwa shubiri. Na ndivyo walivyo. Unamtendea mema, kumbe mwenzako anatafuta mwingine. Umesema unampa maziwa, anataka ajue ng'ombe unayemkamua ili akamuue. Unampa kipande cha samaki, anataka kujua kisima unachofugia samaki akaeke sumu ili usile samaki. Alafu ajui kwamba kwa kufanya hivyo wote mnakosa. Wote mnakosa. Yaani yeye anakosa na wewe unakosa. Na mwisho wa siku afikie hatima yake anayoitaka. Kwa hiyo ndugu yangu, majirani zetu kama nilivyosema, tukae nao vizuri. Hawa ndio majirani zetu, ndugu zetu wa karibu kukimbilia.
Mbili, majirani zetu wengine ni maskini, na ukiwa maskini unakimbiwa hata na jirani zako. Kwa hiyo jirani mwenye moyo wa ukarimu, mkumbatie, mfunike huyu jirani yako. Lakini vile vile anayejipendekeza kwako kwa makini, nenda zaidi ya kile unachoona, nenda zaidi ya kile anachofanya mbele yako, utagundua mengi yaliyojificha sirini. Kama nilivyosema, tuwapende, tuwalike kwetu, lakini tuwe makini muda wote. Tumsifu Yesu Kristo. Basi usisahau ku-like na ku-subscribe kwenye channel yetu hiyo, ili uwe mtu wa kwanza kupata habari hizi. Na kupitia haya wapendwa, kwa namna hiyo tunaweza tukaziponya ndoa hizi zinazoingia katika migogoro ambayo kwa kweli kama tukiwa makini hakuna sababu ya kufika huko. Asanteni kwa kunisikiliza, nikutakie siku njema.